Toxic Lyrikali amekuwa State House na hakuwa peke yake, alikuwa na wasanii wengi. Nimeona Bahati huko, nimeona pia Dyana Cods huko, but mimi nda focus tu na nani? Toxic Lyrikali. Yeye peke yake ndio mwenye niko na interest na yeye. Sasa after Lyrikali kutoka State House, aliingia pale kwa IG yake akapost picha hapa hivi ni akiwa State House, alafu caption yake ilikuwa "Chase cash bila shortcut." So kama uko rada, hiyo si ni mstari yake ya backbencher, chase cash bila shortcut. Sasa huko hivyo State House, of course alilipwa na kitu yenye mpaka saa hizi mazee, mimi niko ile pande wewe, sasa kuna pande ya watu wawili, okay, kuna watu watatu. Kuna wenye hata hawajali kama alienda ama hakuenda. Kuna wale kama mimi wenye tunasema alifanya mbaya kuenda. Alafu sasa kuna wale wenye wanasema kijana acha atafute pesa sababu hana pesa. So na mimi nikasemaje, huyu kijana tunaongelelea, umesikia nimekwambia nitamuongelelea juu niko na interest na yeye. Ni msee niko rada mazee, ndio nyota yake imeanza kushika, ndio saa maganji zinakaa ni kama zinaanza kukuja vizuri. With that sasa ni rahisi kukuwa na clout na yeye, na si ati wasanii peke yake, ama hata pia mimi nikimake video nataka clout na Lyrikali, mpaka ma politicians. Na sasa hapo hivyo ndio pale penye mazee inakujanga inakuwa messy, because the moment ushakuwa politician, na sasa hapo unajua Lyrikali ashakuwa mwanasiasa juu yeye si alisema two term, so ashaanza stories za politics. The moment mazee enye umeanza politics, usha divide audience yako Lyrikali mazee, juu audience yako iko mara mbili. Kuna wenye wanakupenda na wanapenda gava, kuna wenye wanakupenda na hawapendi gava. So unafaa una way unaangalia ni wagani wengi, usiende kuzoza huku at the expense of huyu. Na pia mazee, mi hata nimekaa hivi nikafikiria, ule mwenye alisuggest jina ya Lyrikali akuje State House watu akiwa kwa boardroom, huyo ni mtu mwenye apendi Lyrikali kabisa. Juu huyo ni mtu mwenye ni kuset, ana set Lyrikali. Juu sasa ujue kitu ya kwanza isha happen saa hizi ni Lyrikali, wasee washajua gava inaweza fika bei yake. Okay, hakuna mtu mwenye gava haiwezi fika bei yake, but kuna wale wasee wanasemanga mimi staki, wacha ikae. So Lyrikali ni mtu mwenye kitu ya kwanza ushajua yeye anaweza kukubali kwenda State House, na ni kama historia ya kukubali kwenda State House, watu wa Kayole tu wako game nayo na wanakubali. Khaligraph Jones kuna ngoma, ni ngoma yake gani yenye alisema ati sijui tulichagua Ruto, sasa ati Ruto nipigie tenje tubonge, kitu kaa hiyo. Ukitoka tu Kayole wewe unasikia tu State House mazee, una mbao. Okay, achana kwa kapat. Sasa kuna video nilichapisha hapa hivi jana nikaiweka kwa platform yangu moja on TikTok, na imekuwa na ma mixed reactions mazee. Watu wananiambia we mzee, hata wewe ungeitwa ungekubali. We mzee, iko wapi? So unajua nikiangalia wale watu wenye wananiambia ningeitwa ningekubali, hata naacha kufikiria about mimi kama ukweli ningeitwa ningekubali, najiuliza. So watu wengi wakiweza itwa wanaweza wakakubali. So which means William Ruto akaweza kuwa in a position ya kulipa mayouth wengi as anaweza, basi anaweza ingia. Juu jana mazee hakuna kitu kingine William Ruto alikuwa anafanya. Jana William Ruto ilikuwa tu mazee kuonyesha mayouth ni aje, bado mimi niko na nyinyi na bado tuko pamoja, yani bado sisi ni kitu same. Na mimi nikajipata nikijiuliza, unajua niko sure tu kama kuna kitu yenye Ruto alikuwa anaguzia sana kwa speech yake, na pia watu walikuwa wanabonga hapo ni ati nyinyi ni watoto wetu. Wewe unaweza kuwa mtoto wa Ruto bro? Yani wewe si mtoto wake, hiyo ndio tunamaanisha. Yani huwezi kuwa mtoto wake already, juu wewe si mtoto wake, but unaweza kuwa ukitaka. Una get tunasema. So Daily Nation walichapisha story fulani juzi, wakasema kuna kampuni inaitwa Pesa Print, na Pesa Print nimesahau ilikuwa inafaa kufanya kazi gani, but iko na tenda ya 45 billion inafaa ipewe hiyo kampuni. Hiyo kampuni Daily Nation wakionyesha vizuri, walikuwa wanaonyesha hapa hivi chini hiyo pesa ina end up kwa bank account ya Nick Ruto, William Ruto, Rachel Ruto, Charlene Ruto. So ama youth walikuwa huko hivyo State House, kitu isikufanye mazee ukasema ati wewe ni mtoto wa Ruto. Juu niko sure mazee hizo ndio tu zile zenye alikuwa anatoa kwa hiyo speech yake. But pia mazee ukiangalia on side ile positive for Lyrikali, tuseme alipata pake, lakini mi bado nashikilia kusemaje, negative zake za kuenda huko ni mingi kuliko zile positive anaweza pata. Juu positive ni maganji tu. Na angeenda kuperform anywhere. Unajua Lyrikali mazee si msanii mwenye, na ndio maana mimi nasema ule mwenye alimtaja hapo alimharibia career.
Sababu mbona huyo msee angetaja BN? Mbona wangetaja mpaka akina Zero? Angetaja, wanataka tu ule mazee boys mwenye ako juu ripe wamchukue. So saa hizi mazee ukiona tu Lyrikali akiperform kwa any government event usishtuke. Lyrikali unaweza kaa hivi mazee umuone ameperform Mashujaa Day, which haina noma juu sasa unajua ushajua ni mtu wa aina gani. So unaona mtu kama Chipukizi siku hizi hata hakunanga msee ako na ngori na yeye juu ushajua huyu ni mtu mwenye ako hii design. So Lyrikali mazee, fanya aje bro, wachana kabisa na stories za politics, wachana kabisa na stories za politics. Unajua mimi wakati yenye Lyrikali alikataa kwenda show ya Obinna nilimheshimu, nikasema hey, Lyrikali amekataa kwenda show ya Obinna na Obinna ndio the biggest entertainer, na akampatia reason akasema hey, ni aje mimi sitaenda show ya Obinna because Obinna show yake watu huchekacheka sana, which Obinna akasema hey, ni sawa, mimi nimeelewa, kama siku itafika akuje atakuja, haina noma. Lyrikali pia unajua amekuwa anakataa kupatia watu makolabo, which means amekuanga places anaweza kataa. So mtu kama mimi mwenye namsikizanga on a daily, nilikuwa na expect pia hii ya kwenda State House akatae, like aone haina haja. Juu tuseme kama wasanii wa Sapere nilionanga waliendanga State House. Walianza kwanza kwa Kindiki alafu wakaenda State House. Na story ni ati siku alienda kwa Kindiki walipigwa 50K. Tuseme yule mwenye alipigwa do kibao alipigwa labda 200K. Haya, alafu sasa wakatoka hapo wakaenda State House. Mwingine mwenye akapigwa do kibao tuseme labda 200K bado. So tuseme jana Lyrikali wewe ukiangalia vizuri kwani anaweza kuwa lilipwa do ngapi? Hii yenye ilifanya mazee akapiga luku hivi, juu luku nayo Lyrikali jo amepiga na angalia, my eyes, big up Lyrikali mazee, luku umepiga, but Lyrikali unaona kama alilipwa do ngapi ndio akubali kusema two term. Na pia unajua unafaa unaangalia pia agreement ya Lyrikali. Kuna mahali alifaa kusema two term akiwa stage, sababu kama KJ alimuita aseme two term na hiyo kitu ilikuwa kwa contract ati mimi mazee kuna mahali nitasema two term, inamaanisha wenye walimuita event wali breach contract. Yaani unaona vile ni noma sasa. Lyrikali mazee, sasa cheki mzee, kaa studio, hata interview usiende, kaa studio, fanya mziki, fanya mziki, fanya mziki peke yake. Otherwise mazee, akina Swato alikuanga tu hapo hivyo, akina Paroti Vunulu huyu mwenye anakuchokoza alikuanga tu hapo hivyo mazee, alikuwa na time yake. So wewe mazee Lyrikali unaweza amua kuwa kama Khaligraph, timeless, yani wewe uko tu kwa game auishangi mazee. Na one way ya kuisha ni through kujimix na watu kama hawa hapa hivi. So na mtu kama Jalas alianza kujimix na akina politician, akina Rao akakuwa kama wao, akina KJ akaanza kujimix na wao akakuwa kama wao. So we pia Lyrikali mazee, ukienda hiyo direction, but either sisi ni watu wa big, si Lyrikali anajua kitu anadu. Top shotter.